E bwana, hii ni moja kati ya issue ambayo imeweza kuibuka hivi karibuni na kuweza ku raise attention kubwa sana haswa kwa fans au kwa mashabiki wa muziki, haswa wa moja kati ya superstar kutokea hapa 255 ambaye amekuja kwenye game na kuweza kuchange structure nzima kabisa ya game na kufanya game bwana izidi kukua kwa kasi zaidi. Ni moja kati ya female artists ambao wamekuwa wanaburudisha kwa kiasi kikubwa sana. Tumeweza kuona ngoma zake ambazo anazitoa zinakuwa zinapokelewa kwa kadhi ya juu sana, na goma lake la mwisho ambalo limeweza kutoka yeye akiwa featured au akiweza kushirikishwa, basi ni goma la Attention ambalo Whozu ameweza kumshirikisha Zuchu humo ndani, na ni goma ambalo of course mtaani watu wengi wana bang nalo sana na kuvibe nalo kwa level ya hali ya juu sana, kwa sababu wanapenda burudani ya kile kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa mle ndani, kikiwa kama ni conversation za ma ex, nikizungumzia kwamba walikuwa wapenzi lakini wakaweza kuachana. So watu wengi wameonekana wakifanya challenge za hii nyimbo na imekwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. So location ya Zuchu hivi sasa inasoma yuko kipande cha Zanzibar, na kumbuka kwamba Zuchu bwana Zanzibar ndo nyumbani kwao huko ambako ameweza kuzaliwa, na sehemu aliyoweza kuzaliwa basi ni Unguja. So kuwepo Zanzibar ni kama vile anaenda kwenye sehemu ambako historia yake ipo, so anaenda kujikumbusha, kujipa memory, ku refresh mind, kukumbuka moments ambazo alishaweza kuzifanya kipindi cha nyuma, na pindi ambapo anarudi jijini Dar es Salaam Bongo, ambako sehemu pekee ya kutumia akili, basi anakuja na new vision kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha muziki wake anaupeleka katika next level kwa namna moja nyingine. Lakini ni moja kati ya sehemu ambako huko huwa mara nyingi anapenda kujiremind na kupata ile nature ya vitu ambavyo alikuwa anaweza kuvitumia kipindi cha way back. Tumeweza kuona amekuwa akishare moments mbalimbali katika mtandao wake wa Snapchat, haswa kwenye vitu mbalimbali ambavyo alikuwa akivifanya akiwa Zanzibar, especially kwenye vitu ambavyo anakuwa anakula, ukiachana hivyo vibe ya culture ya kipande cha Zanzibar na vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya kule, na especially vinazidi kumpa ile nature kuweza kukumbuka kwamba ni wapi ambako alikotoka, moments mbalimbali, safari yake kimuziki, kwa sababu ili uweze kuremind vizuri lazima ukumbuke ile history ambayo ulikuwa nayo kipindi cha way back, na hii ndio ambayo inazidi kumfanya na kuwa strong kila siku. Lakini pindi uko kule bwana, kumbuka kwamba hivi karibuni inabidi aweze kuenda kwenye Wasafi Festival ambayo itaweza kufanyika Ruvuma kule Sumbawanga, ambako huku bwana kutoka kuna moja kati ya show kubwa. Nakumbuka moments ambayo iliweza kutokea hivi karibuni ya show yake ya Mbeya Wasafi Festival ambayo ametoka kumalizia, ni yeye kuweza kufukuzwa on the stage kwa kuweza kurushiwa vitu, mawe, viatu na vitu mbalimbali na mashabiki wa Mbeya, na hii ni kutokana na kwamba yeye alipoweza kuzungumza kama anapiga kampeni hivi za kuweza kudai kwamba mitano tena kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kitu ambacho of course kikaanza kuwafanya watu hasa mashabiki pale kuweza kutupa vitu na vitu kama hizo na kumpa hasira naweza nikasema, au kumkasirisha katika level ya hali ya juu sana kiasi cha kwamba akaweza kutupa mic. So hiyo hapo inahitaji kuweza kumfanya bwana aweze ku forget moment kama hizo, ili anaporudi kwenye stage tena basi arudi katika ile hype ya hali ya juu na aweze kutoa performance ya hali ya juu sana. So kwenda katika sehemu kama hizi nyumbani kwake, nyumbani kwao ambako ameweza kutokea, nikizungumzia Zanzibar, ni sehemu ambazo zinaendelea kumkumbusha na kuweza kumfanya pia anakuwa anasahau baadhi ya matukio ambayo yameweza kuonekana kama vile yanamwathiri kisaikolojia kwa namna moja nyingine, kwa sababu moments kama ile ni moments ambayo inauma sana, na especially moments ambayo inaweza kukukuta kipindi ambacho labda unajitafuta ile kimuziki, hapo inaweza ikawa sawa, lakini kwa kipindi ambacho umeshajipata uko na fan base kubwa na watu wanaimba nyimbo zako na kanga chips kweli kweli katika stage, iki happen kidogo inakuwa inakukata ile steam fulani bila kuweza kuona kwamba inakuwaje tena sikubariki kwa namna moja ama nyingine na hawa watu, au kuna kitu gani ambacho nimeweza kukosea. Na sometimes inakuremind kwamba usijisahau kwamba wewe labda ni superstar mkubwa kiasi hicho, unaweza ukawamudu mashabiki, kwa sababu mashabiki ndio ambao wanaamua kila kitu. Wasipokuja kwenye show yako, basi huwezi kuperform. Na hii iliweza kutokea pia hata Marekani kipindi ambacho alienda kuperform kule, na mwisho wa siku mashabiki wakaweza kuonekana wamekuja idadi ndogo, na factor ni nyingi sana ambazo ziliweza kusababisha hicho kitendo, kwa sababu hata idadi pia ya Watanzania wengi hawapo Marekani, so hiyo pia inachagiza, lakini pia huenda promotion haikufanyika katika level ya hali ya juu, na hivyo vitu pia vinatokea ili viweze kukupa hasira zile zaidi za kuweza kuhakikisha kwamba unaweza kufanya mambo makubwa sana kwenye muziki. Ndio maana tumeona movement yake kutokea kipindi kile mpaka hivi karibuni zimekuwa ni kubwa sana, na ameweza kufanya performance nyingi sana ambazo zimekwenda viral na zimeweza kufanya vizuri sana mpaka hivi sasa.
So kitu ambacho kimeweza kuhappen Zanzibar kimeweza kuwashangaza idadi kubwa watu, na kilichomkuta ndicho ambacho kimeweza kufanya story hii bwana kuweza kupata nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na wengi kuweza kuiangalia katika namna ambayo ni ya kitofauti sana, kwa sababu huyu ni celebrity mkubwa, na ukiachana ni celebrity mkubwa, ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana na idadi kubwa watu. So ile kufuatiliwa na idadi kubwa watu kwa celebrity mkubwa ni kitu ambacho of course kinazidi kumfanya bwana aendelee kupata numbers kubwa ya watu kila siku na wengi kumwangalia. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda muda wote. So issue bwana imekuwa ni gumzo sana na imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu inamhusu Zuchu ambaye ni superstar mkubwa sana na ni celebrity ambaye anafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana na idadi kubwa watu. So obvious chochote ambacho kinakuwa kinamgusa yeye kwa namna moja ama nyingine kitakuwa kinapata attention ya hali ya juu sana na wengi wanataka kujua vitu vingi sana. So uwepo wake kufika Zanzibar umeweza kuonekana ni blessing kubwa sana kwake na umekuwa na impact kubwa sana kwake, kitu ambacho of course kimemfanya refresh ile moment yake kwa kiasi kikubwa, kuweza kupata nature kama nilivyokuambia, kuweza kutumia vitu ambavyo huenda pia alikuwa amevitumia kipindi cha way back sana, kwenda sehemu ambazo alishaipita kipindi cha nyuma, so inamrefresh ile mindset yake na akiweza kurudi Bongo Dar es Salaam, basi obvious chochote ambacho kinakuwa kinakuja either kwenye ku create song, studio sessions, akiwa kwenye stage either anayoanzia Wasafi Festival ya kipande cha Sumbawanga itakuwa ni insane kwelikweli na atatoa performance ya hali ya juu sana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.